Zaidi ya watalii milioni 2.4 wa kimataifa walitembelea nchi mwaka jana, ikiwa ni ongezeko kutoka milioni 2 mwaka wa 2023 kulingana na data ya hivi punde kutoka kwa Wizara ya Utalii na Wanyamapori. Idadi hiyo inatarajiwa kufikia milioni ama watu milioni 3 mwishoni mwa mwaka huu kulingana na makadirio ya wizara, wakati serikali ikianza kuuza nchi kama kivutio cha watalii. Kulingana na katibu wa utalii John Ololtua, serikali ilikuwa na nia ya kuendeleza mkakati wa kitaifa wa utalii wa Kenya mwaka 2025. Akizungumza wakati wa mkutano wa mashauriano katika hoteli moja mjini Naivasha, aliongezea kusema kuwa sekta hiyo imepiga hatua kubwa tangu kuzuka kwa COVID kwa kukua kwa asilimia 34.
By end of 2022, our numbers were standing at around 1.4 million. But you can see the growth kept on going up. By end of 2023, we were at 2.06 million tourist arrivals. That's international arrivals. Currently, we're just waiting for the final report from the TRI and other stakeholders that they normally partner together in compiling the data. That's Immigration, National Bureau of Statistics. We are expecting that data to be finalized, but we anticipate it to be between 2.3 to 2.4 million.
I want to assure you that we have a rich participant data bank, in the sense that all these, our participants here, they have a diverse experience, they have a diverse input in terms of supporting the growth of tourism. We have a representative from the investment when you talk about how do we increase our capacity to accommodate the 5 million or 10 million we are talking about.
Aliyekuwa katibu katika Wizara ya Kilimo Daktari Richard